Nimesema let everybody pay in accordance with their income, si ndio? Sisi tulio na mshahara kubwa, mimi nalipa 40 every month, 40,000. Nilikuwa nalipa 1000 because it was not fair. Ama namna gani, my friends? Na sasa tumesema wale hawana uwezo ya kulipa hata hiyo 300, sasa kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them wale ambao hawana uwezo wa kulipa. So from next week, God willing, from next week, we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. Sijui kama tumekubaliana watu wa Turkana. So we have changed. And I am very happy that hata kama watu wananipigia kelele wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation where nobody has to sell their property. Mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Na ndio sasa hapo kwa SHA tumesema kila mtu ajiandikishe, na unajiandikisha for two reasons. Number one, so that you get free treatment kwa outpatient, all outpatient. Yule mtu unaenda hospitali, eh? Unaenda hospitali, dispensary, health center, level 3, level 4, sub county hospital, unaenda hapo, unatibiwa, unadungwa sindano, unapatiwa dawa, unaenda nyumbani na usiitishwe hata shilingi moja. You go home. Mnanielewa? Yule ambaye anaenda kulazwa kwa hospitali, unanisikia? Yule ambaye sasa unaenda kulazwa kwa hospitali, yule ambaye huna uwezo ya kulipa, tutakulipia SHA. Yule ambaye unaweza kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako. Sisi tunalipa 40,000, kuna mwingine atalipa 5,000, kuna mwingine atalipa 1,000, kuna mwingine atalipa mpaka huku chini.